Hii ni Knews Habari.
Leo nimeamka na kusikiliza wimbo wa taifa langu pendwa Tanzania. Nikasikiliza kwa umakini mashairi ya beti zake zote mbili, ala mahiri zisizoweza kutoka masikioni mwangu, na nikajikuta na tabasamu na kusema nimezaliwa nchi nzuri sana, na kujisemea asante Mungu kunifanya kuwa Mtanzania. Nimepata moyo wa kusema na vijana wenzangu kwa kuwaambia taifa zuri ni lile ulilozaliwa na linalokuwakilisha. Kama wewe unaishi Tanzania, basi taifa zuri kwako ni Tanzania, kwani ndilo linalokupa heshima ya utambulisho wa taifa wako. Kwetu wa Tanzania hakuna taifa bora kama la kwetu. Mkataa kwao mtumwa, Waswahili wanasema Tanzania yetu ni nzuri kwa kila kitu. Anayelisema vibaya taifa lake nje anatakiwa kuulizwa, akifanya vibaya nyumbani kwake huwa watoto wake wanamsema kwa jirani, kama sivyo anatakiwa kujitafakari. Tanzania ni moja ya mataifa machache duniani ambayo mgeni akija hatamani kuondoka, na hata akiondoka anatamani kurudi. Waulize wacheza mpira wageni watakwambia. Hiyo ni ishara ya baraka kwa familia iliyo bora, Tanzania. Tanzania ni nchi ya fursa. Usilalamike hauzioni, bali zitafute utazipata. Hakuna atakayekuzuia kupambania ndoto zako ukiwa Tanzania, wala hautaona wakikushikia bunduki barabarani ukijitafutia. Tanzania ni eneo la amani. Sifa njema hutunzwa na hutunzwa na Watanzania wenyewe. Ukiwa Mtanzania mwenye mapenzi mema na nchi yako, usiruhusu mtu mwingine haribu sifa hiyo mbele ya masikio na macho yako. Tuwakatae watu hao. Unajisikiaje kutembea kwenye ardhi ya Tanzania ambayo kila mahali unapoenda unakuta watu wakifurahia maisha, kila mahali unajikuta mwenyeji na hakuna anayekutenga? Unajisikiaje kuitembea Tanzania ambayo hakuna sehemu utakutana na mitutu barabarani? Unajisikiaje kuishi Tanzania ambayo ni kisiwa cha fursa za kiuchumi? Jibu litabaki kuwa kuishi Tanzania ni baraka, na Tanzania itabaki kuwa taifa la Mungu. Asante Mungu kunifanya kuwa Mtanzania. Wabariki wa Tanzania wote na uwape moyo wa kuipenda zaidi Tanzania yao. Kisha mbariki Rais wetu wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na viongozi wote wanaoifanya Tanzania kuendelea kuwa salama. Amin.
Hii ni Knews Habari.